Himself all the way from Pluto Republic. Bana, karibuni sana. Hapa ni Pluto Studios kama mnavyoona. Hapa ni reception. Ukiingia unakutana na logo, wote mnaiona nadhani, si ndio? Yeah, kwa hiyo ukitoka hapa unakaribishwa, unaweza ukakaa hapa before hujaja kukaa hapa. Kwa kuna movement, ukitoka kule unakuja hapa, then after that utakuja ili eneo. Ili eneo ni la reception.
Jamani, tutavunja vitu huku.
Kwa hiyo as you can see, yani ili eneo lote la reception. Sasa hapa sijui kama litaonekana, ila ili eneo lote la reception kama mnavyoliona, kuna kila kitu, kuna vitu vyote, umeona. Kwa hiyo kinachotokea hapo hapo tutaelewana kweli. Yeah, so this is the reception. Kwa unakaa, mtu ukija unapokelewa, unakaa hapa na dada na nani kama mnavyoona. Ukiangalia upande huu kuna drums kama mnavyoziona drums ambazo msanii anaweza katumia kwenye kufanya vitu vyake na nini, in case unataka kutumia drums kwenye music and stuff like that. And ukitoka hapa kuna eneo hapa ili la reception ambapo anakuwepo dada kwa ajili ya kupokea wageni, kupokea nini, anakuwepo hapa anawakaribisha wasanii na nini kama mnavyoona. Then ukitoka hapa, this is my favorite place by the way. Hapa ni sehemu ambapo kuna trophy mbalimbali ambazo nimewahi pata as a producer, kama inspiration kwa vijana, kwa watu na nini, trophies mbalimbali, sijui Zikomo, sijui EA Music Awards, sijui nini, nyingine mara mbili mbili. Zipo tuzo nyingi sana ambazo nimepata, Tanzania Music Awards pia. Ya, kwa hiyo ukitoka hapo kuna eneo hili la this is my office by the way. Ukiingia tu utakutana nayo, this is my office. Kwa hapa in terms nataka kuongea biashara na mtu, nataka kuongea kitu chochote cha muhimu na mtu, eneo hili unapata kila kitu hapa. Kwa hiyo biashara na nini na vitu vyote. Sijui kama mnaona sehemu yoyote, maana yake sio karibu sana ikawa inaonekana sura tu. Nadhani cha muhimu ni kuonesha studio, sio mimi, maneno mtasikia tu. Au sio? Yeah, kwa hiyo yeah, this is the office. Yeah. Baada ya hapo kuna ukitoka hapo humu ndani kuna studio. Hii ni studio ya kwanza ambayo inaitwa Studio C. Kama mnavyoona Studio C hii hapa ya kwanza ambayo ukiingia unakutana nayo, ina theme ya red and naweza mkasimama tu hapo mkaiona, ina theme ya red and black. Hii theme taa inamulika hiyo. Ni theme ya red and black ambayo ipo inaonesha kila kitu, unaweza ukarecord ukafanya nini. So yeah, this is a studio, Studio C. Lakini ukitoka Studio C tunapandisha juu ambako tukipanda, yeah. Kwa this is ukiwa unapanda ngazi kuelekea studio, kuelekea kwenye studio nyingine. Kutoka Studio C unapanda unaelekea studio nyingine. By the way, this is my inspiration place kama mnavyoona. Kuna picha, kuna nini, hii santuri mbalimbali, vitu mbalimbali vinafanyika na nini. Yeah, that's it. Kwa hiyo unaweza ukaona ukaangalia na mwenyewe ukajua kabisa kwamba it's a Revolution Music Studio. Nadhani wote mnaona. Ukitoka Studio C unakuja direct. Unakuja direct. Direct. Naomba tuingie huko.
Njoo pita pita.
Yani hapo mwanangu vitu vingi kibao na viruka hapo. Yaani kusema kweli hii tu hatutaweza kupata kitu. Kwa sababu hapo kuna malejendari ambao ilitakiwa waonekane.
Waelezee, waelezee hapo.
Hapa kuna Majani, kuna Majani, kuna Master J, kuna Bikidude, kuna Remmy Ongala, wote wapo studio na nini. Unajua. Kwa hiyo ukitoka hapo kuna Studio B. Studio B ambayo kama unavyoiona, you got everything. Mwanangu taa yako kubwa sana, yani inaonekana, yani sipo kwa bwana, hii ni Studio B, it's a white studio kama mnavyoiona. Ni studio ambayo ni white, everything is white kama mnavyoona. Vitu vyote ni white. Studio B ambao nimeweka Studio C, nimeweka Studio B kwa sababu ya mnajua Pluto inamiliki maproducer mbalimbali. Ukionesha huko kote, lakini pia kuna balcony ambayo ipo kwenye studio. Ukitoka nje kunakutana na balcony. I don't know kama mtaweza kuonesha, mnaweza mkawasha taa kwa sababu ni nje. Na kuwepo hapa na naonesha nini. Yeah. Ukitoka hiyo, by the way, ukitoka hapo kuna Studio A. Umeona, this is Studio A.
Ile studio B, studio A, kiingia umeona this is studio A. Ikitoa B kuna A kama hii mnaiona ina muonekano tofauti kabisa. Kila kitu kiko tofauti, tofauti na A, tofauti na nini. Yeah, cool. This is studio A, studio B ile kule. Lakini pia ukitoka kwenye hii studio kuna sehemu ya gaming ambayo ipo huku, in case umekuja una session, in case umekuja una session au una girlfriend au una nani unataka gaming, uangalie gaming place. This is gaming place by the way. Umeona, you can come and do wherever in a game na PlayStation ukafanya nini. Kwa hiyo kuna gaming place, kuna nini na yenyewe na balcony. Ukifungua mlango wa kule utakutana na balcony ambao mnaweza mkaenda mkaiangalia. Kwa hiyo sasa hapo mimi nishaonesha mwongozo. Nyie cha msingi ni kuanza kushuti then tufanye interview. Shootini content zetu. This is inspirational place as you can see. My pictures, lakini Mama Africa tumeweka picha kwa sababu ya for all the queens, African queens. And this is my picture, Santuri, for pictures and stuff. Yeah. Cool. You know, my trophy zote na kila kitu. Everything, chukueni kila kitu. Maana nini? Places. Yeah. Sijui Tanzania nyingi, I don't know. Hii nakumbuka ilivunjika lakini tuzo ilitaga utata kidogo. Hizi Studio C. Hii Studio C. Red and black studio. Yeah, hii unakuta mara nyingi tukiwa huko natengeneza ma trap, ma hip hop, ma nini. Ndio maana nafanyia huko, yeah.
Kwa kuweka rekodi sawa, nahisi hii ndo studio kubwa Bongo, kwa sababu ina ndani na studio tatu, ina ofisi pia umumu ndani, ukiachana na studio ambazo kubwa tumewahi kuzisikia kama Wanene Records.
Kabisa, kabisa. Yeah. Kabisa. For real, for real. This is the first biggest studio ambazo zipo na ina vifaa vya kisasa kabisa and everything is lit and we proud kwa sababu ipo Tanzania. Na hii ndio studio ambayo inamilikiwa na producer. There is no partnership katika hii studio. Yani anamiliki producer from the scratch kuanzia 0 hadi 100, 100%. So yeah, so na push.
Congratulations, man.
Thank you so much, man. It's up, it's up again, it's up again, it's up.
Bana, hapa ndo ingia kwa zombi. We zombi, we zombi, sikutaji.